Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ashton L. Juma Piquet. Nachunga Kenya Assemblies of God pale Lumuli Church, opposite na Lumuli Primary. Kanisa linaitwa House of Prayer. Na leo ningependa tufanye mazungumzo kuhusu watoto wetu. Zaidi ya yote, kabla hatujaanza mazungumzo, ningependa kuambia kwamba subscribe kwa hii channel na ukaribishe pia wengine ili tupate mafundisho kemkem. Leo hii nitaka tuzungumzie watoto ambao wanafundishwa na Bwana, watoto ambao wanapewa amani na Bwana. Napozungumza mafundisho haya na namkini kwamba wakati huu hapa Kenya tuko kwa harakati ya watoto wetu kufanya mitihani ya kitaifa, na naomba ya kwamba watoto wetu wanapofanya mtihani hiyo tunawaombea, lakini zaidi ya yote tuwafundishe neno ambalo ni la Bwana. Jioni ya leo na asubuhi ya leo nilipokuwa nasoma Biblia yangu, nilikutana mstari ambao umenipea moyo, nilikutana mstari ambao umenifunulia mengi. Na nataka tushare pamoja nanyi katika mtandao huu wa Kenya Assemblies of God, ili angalau tujue makini sana kama wazazi. Kama mzazi, unaweza peleka watoto wako shule nzuri, zenye mijengo mizuri, zina walimu wazuri, na zina vitu vyote rasilimali ambazo zinahitajika kuwa katika chuo ama shule. Lakini leo hii kuna kitu ambayo Bwana amenionyesha kwa Biblia yangu. Ukisoma kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13, Biblia yangu inasema hivi, na nataka pia tusome pamoja. Biblia yangu inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Part 2 inasema, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. So kuna mambo karibu mawili matatu hapa ya kwamba watoto wako wanapofundishwa na Bwana, hata usikuwe na wasiwasi na mtihani wanaofanya, usikuwe na wasiwasi na mazingira wanayokaa. Anaweza fanyia kwa shule ambayo inaonekana haina mijengo mizuri, lakini elimu imetoka kwa Bwana, amani imetoka kwa Bwana. Na nimegundua kitu moja, mtoto anapokuwa na amani, anaweza fanya mtihani wake bila tashwishi yoyote, bila wasiwasi yoyote, na hekima ya Bwana itamsaidia kujaza yale maswali ambaye amepewa. So naomba wazazi, watoto wetu wanaporudi manyumbani, tuwatie moyo, tuwaonyeshe Mungu, tuwaonyeshe njia za Mungu, tuwapeleke kanisani na tuwaombee. Na zaidi ya yote, Mungu wa amani